Wanaume, leo narudi tena kwenu kwa wakati mwingine. Katika mahusiano kuna changamoto nyingi ambazo hamjazijua. Labda hata kama mnazijua ni watu wachache sana wanaokuwa wanazijua. Niwafundishe vitu vingine, ubunifu mwingine. Unajua kuna wanaume ambao ni wababe wababe. Nataka niwaambie kitu kimoja, niwaambie siri moja yani. Kama mlikuwa hamjajua, unajua kuna sometime kuna kuchoka, labda kuna kuwa kuna stress inatokea katika maisha ya binadamu, aidha mwanaume au mwanamke. Sana sana naongelea upande wa mwanaume. Sasa unakuta labda mpenzi wako akakwambia, baby sasa hivi siwezi, sijui nini, baby sasa hivi siko sawa, najisikia vibaya. Basi muongeleshe kwa maneno mazuri, unaona ikiwezekana mbembeleze. Unajua kuna wanaume wamezoea kufoka, anakuwa anafoka tu, yani yeye anataka kibabe babe. Jamani, nani aliwaambia kwamba mapenzi yanatakiwa ubabe? Mapenzi hayahitaji ugomvi, mapenzi sio, yani mapenzi yanatakiwa urelax, romantic, kubembelezana vizuri, unamhendo mwenzio. Lakini wewe kibabe babe tu unamtaka mwenzio eti kwamba hata anapokuambia najisikia vibaya, baby please, naomba tusubiri tutananiliwa wakati mwingine labda. Lakini unakuwa kuna wanaume wengine ni wagumu sana kuelewa. Jamani, tusio sometimes tunawalaumu sana wanawake, tunakuwa tunakosea. Upande mwingine sawa, wanawake tuna mapungufu, lakini wanaume pia ni kuna vitu ambavyo ndani yao yani ni wanafanya vitu vibaya sana. Ubabe ni kitu kibaya sana. Unajua hata mimi, mtu yoyote unapokuwa unataka kitu kwake kwa ubabe, sio unafeli. Mwanamke wako unatakiwa umbembeleze, yani maneno romantic, unaona eh? Sijui kama unanielewa. Hata kama amechoka kiasi gani, lakini unapomuonesha yale maneno mazuri, unambembeleza, uchovu wote unaisha. Basi anyway, hata kama haujaisha, lakini atajituma tu hata kwa ili tu kusudi kukuridhisha wewe. Lakini wewe kama unaenda tu kibabe babe, unamkamata tu mwenzio, yani kila kitu ni ubabe. No, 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 mapenzi hayaendi hivyo. Asubuhi mwisho wa siku mnaamka, hamna hata kuamkiana, hamna kusalimiana. Haipendezi, hao sio mapenzi. Mwisho wa siku hata kazini unakuwa unaenda hauko vizuri. Unajua mapenzi yana, yani kuongea vizuri, ndio maana nikajaribu kurudia tena kuongea vizuri. Maneno mazuri ni mazuri sana. Maneno ya karaha ni mabaya na yanakera. Si kama tunaelewana wanaume. Unakuta mwenzako wewe unamtaka kibabe, alafu asubuhi unaamka sometimes hujamwachia hata mwenzio hela ya matumizi, wewe unatoka tu kibabe babe hivyo yani. Alafu yani unaongea tu unavyojisikia wewe, si ndio mwanaume kidume? Haipendezi. Kwenye mapenzi hamna udume wala hamna, yani tofautisha akili za kusoma na akili za mapenzi. No, tofauti ni kitu kingine kabisa, yani haviendani. Si kama tunaelewana wanaume. Unatoka mwenzio nyumbani hamko sawa, mwenzio kakuamkia, baby vipi za asubuhi baby. Wewe uko tu yani kama simba. Kweli mimi hizo hisia nitazipata wapi? Imagine ni wewe unafanyiwa vitu kama hivyo. Hizo hisia utazitoa wapi? Kitu kibaya sana, hebu fikirieni kwanza. Yaani mimi nawachana tu wanaume jamani. Sio kitu kizuri. Mwanaume basi ukishagundua kwamba hiki kwenye mapenzi kuna vitu havijaenda sawa, kaa kwanza, sio kumpiga mwenzio au kumkamata kwa nguvu, no. Kaa kwanza sehemu, tulia, fikiria kwanza, alafu baadaye jaribu kumpigia mpenzi wako, mwambie maneno mazuri hata kabla hujafika nyumbani. Yaani hebu wewe ukifika nyumbani unakuta kila kitu kimeshabadilika, unakuta hata mpenzi wako kakuandalia kila kitu. Yes, yani kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Lakini wewe unapokuwa kufoka foka tu, ina maana hata mwenzako unamtia uoga fulani, alafu anakuwa anakuogopa tena, hakujali kama yule mpenzi wako. Yani kwamba unajua mapenzi sio kuogopana, mapenzi ni kuheshimiana. Hilo pia mlitambue. Inatakiwa muwe mnaelewa hilo. Sio kama labda unapokuwa na mtoto wa mtu eti ndio umuendeshe unavyotaka we, never. No, kuna watu wanaojua thamani yao, wanajua kuhandle. Wao ukishindwa wenzao wanaweza. Kama mkilijua hilo, unamtumia mtoto wa watu kibabe babe. No, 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 mapenzi hayako hivyo. Kaa, tulia, fikiria kwanza kwamba inabidi ujiongeze. Kama wewe umeshazoea kufoka foka, na wafundisha wale ambao mmezoea kufoka foka, unamtaka mtu kwa nguvu, no. Mapenzi hayatakiwi hivyo. Mapenzi ni yanahitaji upendo, vitu romantic. Yaani mwambie, unajua mwanamke ni kiumbe dhaifu, unamdanganya danganya tu na maneno fulani matamu, basi anasema du, wow, mume wangu ananipenda kumbe. Basi kila kitu yani kinabadilika, unakuta tu mpenzi wako yani kitu chochote unachokihitaji anakuwa anakupatia. Sio kama tunaelewana. Yaani hakuna kitu kizuri kama maneno mazuri. Mpigie tu mke wako, baby uko wapi jamani, baby I miss you.
Nakupenda sana mke wangu, wewe ndio kila kitu kwangu. So, yani maneno mazuri. Hebu jaribuni kujifunza jamani wanaume. Msio tu mnaenda tu huyu mwanamke ananipanda kichwani sijui nini. Wengine mko hivyo na mnajijua. Mnafeli. Mimi nawachana tu. Kwani si ndo tabia zenu jamani? Msiseme nawapondea, real ni vitu ambavyo vipo. Wengine mpaka unajikuta unaenda baa sasa unaenda kulewa eti pombe ndo mke wako. Unafeli, mwisho wa siku unarudi pale pale nyumbani kwa yule yule mke wako unayemfokea fokea. Kuweni makini sana. Jitahidini kubadilika, badilikeni. Mwambie mke wako maneno mazuri, baby uko wapi sasa hivi? Umekula? Yaani mwanamke atasema wow, kumbe huyu mwanaume wangu ananipenda. Why? Hata kama labda alikuwa kama anataka kuwachanganya, kwa sababu stress pia stress inakufanya unajikuta uko na mtu mwingine. Unawaza labda sijui niwe na fulani, mbona yeye ananibembeleza, anaongea maneno fulani, yani hayuko na maneno makali, hayuko na ukali ukali, sio mgomvi. Unaona? Lakini unapokuwa unamhendo mwanamke wako, unamkea kwa kila kitu, unamtreat hata yale maneno tu mazuri, utaenjoy sana. Yani kwenye mapenzi yako utaenjoy, utakuwa unamwaza mke wako, huwezi kumsahau. Lakini wewe ukishakuwa wa kibabe kibabe, ina maana kama wewe unakuwa wa kibabe babe, akimpata yule mtu ambaye anamhendo vizuri, ataona bora ngoja nikatulize hata stress zangu huku. Mwisho wa siku ndo ile mnachepuka, sijui huyu karudi saa 10, huyu karudi sijui saa ngapi, utampiga. Si umeataka mwenyewe? Jamani, tujitahidi tubadilike wanaume. Usisahau kucomment, kulike, dondosha komenti zako. Ukitaka kupata ushauri zaidi, weka namba zako hapo, tutakupa maelekezo vizuri. Tunawapenda.